Sana ndugu zangu wadau wa elimu ya nyota, na mimi leo ningependa niwafundishe mawili matatu habari za kuhusiana na nyota. Leo ningependa tuanze na nyota ya punda. Nyota hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12, na nyota hii ni kwa wale ambao majina yao yanaanzia na A, M na Y. A mfano Ali, mfano Amina, M mfano Mariamu, Mary, Y mfano Yohana, Yusufu. Basi watu ambao majina yao yanaanzia na herufi hizo, watu hao wapo katika nyota ya punda ambayo ndiyo nyota ya kwanza. Na nyota hii asili yake ni moto, sayari yake ni sayari ya Mars au Merikhi, wengine wanaita hivyo, na fusho lao linaitwa kisti. Ukienda katika maduka ya dawa za asili ukiulizia fusho la kisti, basi watakupatia. Ni kama mizizi mizizi hivi imekauka mikavu. Madini yao ni madini ya chuma. Da, alhamdulillah, ya hawa watu wana madini ya bei rahisi kweli, madini ya chuma. Yaani chuma kwa maana ya chuma, hata kama ni kipande cha nondo, basi hicho ni chuma, basi hayo ni madini ya kwao. Na ndio maana kazi zinazowafaa watu hawa ni zile zinazohusiana na moto ama chuma. Kwa mfano mtu huyu akahusika kwenye kazi labda za ufundi welding, akahusika kwenye kazi za kukunja kunja vyuma, manake pale anachezea madini ya nyota yake, basi anajisafisha yeye mwenyewe, anaisafisha nyota yake yeye mwenyewe kwa kushikashika kazi hizo. Na hii ndio tekniki ambayo wengi hawaifahamu. Basi ukijijua wewe ni mtu wa nyota ya punda, basi fanya kazi yoyote ambayo inahusiana na moto au inahusiana na chuma, itakuwa ni kazi kwako nzuri kidogo. Sikwambii kwamba kazi hii utapata utajiri, hapana. Yani changamoto zitapungua, yani zitakuwepo changamoto, lakini zile ambazo wewe unaweza ukazimudu. Tofauti na wewe mtu wa nyota ya punda ukafanya kazi inahusiana na maji, inahusiana na udongo. Kwa mfano ukaenda kufanya kazi inayohusiana na ujenzi. Ni kweli utakuwa fundi, utafanya kazi vizuri, lakini utakutana na changamoto. Unaweza ukawa unafanya kazi huna maendeleo yoyote, pesa huioni, unagombana na mabosi wako, unagombana na wasaidizi wako, changamoto zitakuwa ni nyingi sana. Na mara nyingi zinakuja changamoto ambazo huwezi kuzimudu, zinakuwa ziko nje ya uwezo wako. Alafu nyota hii rangi yake ni nyekundu, lazima ufahamu rangi yake ni nyekundu. Siku yao nzuri ni siku ya Jumanne, yani siku hasa ambayo nyota hii inatawala ni siku ya Jumanne. Na Jumanne hii si kwamba masaa yote, ni kuanzia saa 12:30 asubuhi mpaka saa 7:30 mchana. Hapa ndiyo kuna utawala wa nyota ya punda. Yani watu hawa majina yote haya niliyotaja, basi wanatawala katika muda huo, na huo ndio muda kwao mzuri wa kuweza kufanya maombi yao. Na utatizama haya masaa kuanzia saa 12:30 asubuhi, nyota hii inachomoza muda huo, na huwa zinadumu takriban lisali moja, inachomoza nyota ya punda. Basi saa 2 itaingia nyota nyingine, saa 3, saa 4, saa 5, lakini kiongozi wao au kiranja wao inakuwa ni nyota hiyo ya punda au sayari ya Mars au Mirihi. Sawa, sasa nyota hii ya punda ina kitu kimoja ambacho ni muhimu ningependa kuzungumzia. Kuna kitu kinaitwa milango ya nyota. Hapa sasa ndipo penye kukufundisha wewe unajinasua vipi kwenye matatizo yako, ndipo ambapo waganga wote ndipo wanapocheza napo, wanakula hela zako, wengine hawajui vizuri, wengine wanafahamu, basi hivyo hivyo. Nyota ina milango, kila nyota ina milango yake 12. Kila nyota, iwe nyota ya punda, ya ng'ombe, ya mapacha, ya kaa, ya simba, kila nyota ina milango yake 12. Na hapa penye milango 12 ndipo penye majawabu ya mambo yanayokusibu, ima ya kheri, ima ya shari, zote ziko hapa. Mchawi anataka kuloga, lazima atumie hii milango 12. Mlango gani hasa wa kuloga wewe? Unataka kujitoa mikosi, lazima urudi kwenye milango 12. Dawa utajua wewe unaitumia, kama utafanya dua au utatumia dawa za mizizi. Na ndio maana kuna watu wanakoga dawa, wanakoga dawa lakini hawafanikiwi. Dawa hiyo hiyo wanakoga, wengine wanafanya nini? Wanafanikiwa. Sasa shida iko ni kwamba wewe unakoga dawa katika muda gani na wakati gani? Dawa hiyo hiyo inaweza kageuka sumu kama umeitumia katika muda ambao sio sahihi kwako.
Sasa milango ipo kama ifuatavyo. Mlango wa kwanza wa nyota ya punda ni mlango unaozungumzia nafsi yake, ndiyo ambayo anatawala yeye mwenyewe punda, yani muonekano wake kama alivyo ni mtu ambaye anajipenda nafsi yake, kwa sababu ni mtu anayejipendelea yeye, hata akiwa katika grupu lolote basi yeye anajipendelea. Yani hawa ni watu ambao wanapenda sana kujipendelea na kujiwaza wao kwanza kabla ya mtu mwingine. Ni jambo zuri kwa wakati mwingine, kwa sababu ndiyo nyota yao ndivyo inavyotaka, sio kwamba ni makosa, hapana. Nyota yao ndivyo inavyo wa direct na wanafaulu kupitia hilo. Yani wanapojipendelea wao ndivyo ambavyo wao wanafaulu mambo yao. Mlango wa pili ni mlango wake wa kipato. Mlango huu unazungumzia habari ya kipato chake. Kipato chake anakipataje? Sasa ndipo hapo ambapo hata wewe mganga wako anayekusafisha nyota, anayekuogesha dawa na kusomea dua, lazima akwambie kipato chako wewe umeelekezwa wapi. Jamani, wote tunapata hela lakini hatufanani kazi tunazozifanya. Kuna mwingine anauza sumu ya panya anajenga. Kuna mwingine anauza pilipili anajenga. Mwingine anauza mchicha anajenga. Mwingine ana kazi nzuri na ina mshahara mzuri lakini hafanyi maendeleo, hafanyi mabadiliko, unamwona kila siku anahangaika pale pale. Shida ni nini? Hawajafahamu milango ya nyota yao. Huyu mtu wa nyota ya punda kazi zake zinafaa pia kazi za biashara, kwa sababu mlango wake wa pili imeingia nyota ya ng'ombe. Nyota hii inahusika na mambo ya biashara. Sasa kwenye biashara ndo tukirudi kwenye madini ya nyota hii, anaweza akafanya biashara zinazohusiana na chuma. Lakini pia nyota hii inatawala vitu vyote vikali vikali, vichungu. Kwa mfano iwe ni pilipili, unaweza kaidharau ni pilipili, lakini yeye akafanya biashara ya pilipili, akaboresha biashara yake, akajitangaza, basi anaweza akauza vizuri mpaka ukamshangaa na akafanya mambo yake akawa mazuri vizuri. Kwa hiyo mlango wake pili unatawaliwa na uingizaji wa kipato kupitia biashara. Watu hawa pia wanafaa udalali kwa sababu ni watu majasiri, wasiokata tamaa, kwa sababu udalali ni kama vita ya maneno. Mnabishana watu wawili, kati ya muuzaji na kati ya mnunuzi. Muuzaji anataka bei yake na wewe unataka ununue kwa bei yako na wewe ukapate faida. Basi hawa ni watu ambao kwenye maneno wako vizuri, hawakati tamaa, wako vizuri. Hata uwaongelee vipi, hawakati tamaa, wako vizuri. Kwa wanafaa biashara kama hizo za udalali. Wanafaa kwa sababu kwanza ukirudi kwenye nyota yao ina umimi kwamba wanapenda kujipendelea wao wenyewe. Sasa kwenye udalali inafaa, kwenye udalali lazima ajiwaze yeye kwanza. Mlango wake wa tatu ni mlango unaohusiana na masuala ya ndugu, watu wa karibu kwake, ndugu pia hata wa kuzaliwa tumbo moja, kwa maana wadogo zake au kaka zake, dada zake, wakubwa zake au wadogo zake. Mlango huu imeingia nyota ya mapacha. Si mbaya, ni nyota nzuri, atakuwa na masikilizano mazuri na ndugu zake, hakuna ubaya mkubwa kwa ndugu zake. Yani maana tusitafsiri nyota tukaacha mambo mengine na kadari ya Mwenyezi Mungu. Ubaya upo lakini sio mkubwa. Kwa sababu ana mawasiliano mazuri na ndugu zake. Imeingia nyota ya mapacha pia ambayo inahusika na mawasiliano. Mlango wake wa nne wa uzazi wake na wazazi wake. Ipo nyota ya kaa, ana wazazi wazuri wenye kumpenda, hata kama si wote basi mmoja wapo baba au mama, basi atakuwa anampenda sana. Wana nyota hiyo ya kupendwa kwa wazazi wao, kwa sababu huyu kaa aliyeingia hapa, nyota ya nne imeingia katika mlango wake wa nne, basi ni mtu ambaye anapenda sana familia yake, anapenda sana watoto wake. Mlango wake wa tano imeingia nyota ya Simba. Huu ni mlango muhimu sana katika milango yake yote. Huu ni mlango muhimu sana. Yaani katika nyota yote mlango muhimu kwako ni mlango wa tano. Narudia tena. Katika nyota yote mlango muhimu kwako ni mlango wa tano. Unapaswa ujue sana, unapaswa usome sana, ujue na tabia zake na ujue nini cha kufanya ili ujiweze kujinasua. Mlango wake wa tano si huyu mtu wa punda, imeingia nyota ya Simba. Nyota ya Simba ambayo asili yake pia nayo ni moto, siku yake ni siku ya Jumapili. Imeingia nyota hii ya Simba. Madini yake ni dhahabu, rangi yake ni rangi ya goldi. Sasa huu mlango ndio mlango ambao yeye anaweza akachuma ua la mapenzi, nikimaanisha kwamba anahitaji kupendwa na mtu ama na watu. Sasa hapa kupendwa haimaanishi tu kwamba awe mpenzi wako, sio mke, sio nani, kwa sababu tunahangaika na harakati za maisha. Unakwenda kuomba kazi sehemu, kama huna mvuto wa kupendwa huwezi kupewa kazi.
Hata kama umetimiza vigezo vyote wanavyovitaka. Atakuja mwingine na vigezo kama vya kwako, huyo ndio atakayepewa. Bahati zako ziko hapa. Unataka kupendwa na watu, unataka kufurahikiwa, unataka mambo yako yafunguke, ni katika mlango wa tano. Nini afanye mtu huyu wa nyota ya punda? Basi siku ya Jumapili, ambayo siku nyota yake hii inatawala, iwezekana saa 1 asubuhi siku ya Jumapili akafanya maombi yake. Sasa hapa ndipo ambapo nawafundisha tiba. Usikalili kwamba wewe ili kunasuka mambo yako lazima uwekewe tunguli kichwani, upigiwe na manyanga. No, sio lazima hivyo. Cha msingi fata mlolongo wa nyota, basi mlolongo wa nyota utakuongoza. Ufanye nini sasa siku ya Jumapili? Lia sana na Mungu wako siku ya Jumapili. Fanya maombi kwa Mwenyezi Mungu wako kwa kutaka wewe ufungukiwe mambo yako, kwa kutaka wewe vifungo vikuondokee, kwa sababu huu ndio mlango pekee unaoweza na wenye nguvu, unaweza ukapiga vifungo vyako vyote ambavyo umewekewa, hata kama umelogwa na kijiji. Ukijua kuutumia mlango huu siku ya Jumapili, ukatafuta na mafusho yake yanaitwa sandarusi, ukawa ukajifusha kwa siku ya Jumapili, ama ukafusha na ukawa unasoma dua zako, unaomba dua yako kwa Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa imani yako wewe, basi itakusaidia sana. Na pia hata kwa kuoga dawa, sawa, hata kama unakwenda kwa mganga, basi inakuwa ni vizuri siku hii ukapewa dawa hiyo na ukaweza kutumia, kama itakuwa dawa kweli, maana sasa hivi waganga wamekuwa wengi, bla bla nyingi. Ni siku nzuri sana, ni siku ya wewe kuondoa vifungo. Yaani ndio siku inayofaa kabisa wewe kuondoa vifungo kuliko siku zozote hizi. Hii siku hii inafaa sana, kwa sababu hii siku inaruhusu upendo kwako, inaruhusu furaha kwako, inaruhusu amani kwako wewe mwenyewe. Na ukitumia siku hii vizuri, basi atakuja kutokea mtu mmoja ambaye atakuwa ni muhimu sana kwako, na mtu huyu atakuwa ni ngazi ya wewe au daraja la wewe kuvuka kwenda ng'ambo ya pili ulikokuwa unatamani kwenda. Unajaribu unashindwa, unajaribu unashindwa. Basi ukidili na huu mlango wako wa tano, atakuja kutokea mtu. Sasa kwa wale wanaohitaji zaidi, ukidili na huu mlango wako vizuri, manake hapa mlango wako umekaa katika ulimwengu wa kibinadamu na ulimwengu wa kijini. Hata hao wanaotafutaga msaada kwa majini, basi ni ukatumia mlango huu, mlango huu una majini wake, una malaika wake, ukautumia vizuri, basi utakurahisisha wewe, unaweza ukafanya nini, ukapata msaada kwa hao majini. Mlango wa sita imekaa nyota ya mashuke. Mlango huu unazungumzia afya yako, vifungo, migogoro, mikwamo, uzito katika mambo yako. Sasa mlango huu wa sita imekaa mashuke, maana yake ni kwamba hii nyota ya mashuke imekuja kuleta mambo hayo ambayo mimi nayazungumzia. Basi wewe utafungika hapa, mambo yako yatafungika hapa, na ndio maana unapaswa uepuke watu hawa wa nyota ya mashuke. Hafai kuwa mkeo, hafai kuwa mshirika. Ukafanya biashara ukashirikiana na mtu wa nyota ya mashuke. Watu wa nyota ya mashuke ni wale ambao majina yao yanaanzia na F na R. Francis, Rahma, watu kama hao. Sasa hawa si wema kwako. Si kwamba wao kama watu wana nia mbaya, hapana, naomba mnielewe. Sayari zenu haziendani. Sayari zenu hazifanyi nini? Haziendani. Yaani kwa lugha nyepesi naweza kusema kwamba tunaweza tukawa tunapendana mimi na wewe, lakini nguo yangu isikutoshe wewe. Nguo yangu isikutoshe au kiatu changu kisikutoshe. Kwa hiyo hatuwezi tukashare tukabadilishana viatu tukashare, haiwezekani. Tutabaki tu kuongea kawaida, lakini kuna mambo ambayo hatutaweza kushirikiana. Sasa huyu hafai kushirikiana na wewe kwa sababu amesimama katika mlango wako wa kifungo, mlango wako wa mabalaa, wa kesi, nini. Lakini anafaa kwa kitu kimoja tu. Hichi naomba unisikilize vizuri, ambacho wataalamu wengi hawajakigundua na hawajakielezea. Huyu ni daktari wako, huyu ni nesi wako, ana nguvu kubwa za kukuponya wewe. Yaani wewe unaumwa ukaenda hospitali, basi ukakutana na daktari anaitwa Francis au nesi sijui mhudumu anaitwa Rahma au anaitwa Rachel, jina linaanza na F au R. Basi watu hao wana nguvu kubwa sana ya kukutibu wewe ukapona. Wana nguvu kubwa ya kukutibu wewe ukapona. Wana hiyo energy. Lakini to the other side wana energy ya kukukandamiza katika mambo yako mengine. Kwenye afya tu ndipo ambapo wanaweza wewe wakakusaidia, wakakutibu. Yaani hawa ni wauguzi wako wewe.
unapokuwa umeumwa. Mlango wako wa saba imeingia nyota ya mizani. Mashallah, ni nyota nzuri. Nyota hii ya mizani inatoka katika sayari ya Zuhura. Mlango wako wa saba ni mlango wa ndoa. Ndoa na ushirikiano, ushirikiano wa mtu mmoja mmoja, yani mko pea, mko watu wawili. Basi hapa inafaa, na ndio maana wakaita mlango wa ndoa kwa sababu ni mara nyingi inakuwa ni watu wawili. Iko nyota ya mizani. Ni nyota nzuri, una ndoa nzuri pia kinyota. Kama utafuta nyota yako ukatafuta mtu wa mizani, mtu majina yake ambayo anaanzia na G na S, G na S, kuoa ama kuolewa naye mtu huyo basi anakufaa sana. G na S anakufaa kwa sababu gani? Anakufaa kwa sababu ni nyota yako ya saba, asili yake ni upepo, wewe asili yako ni moto. Moto na upepo vina share, wanashirikiana katika mambo mengi. Sasa hii concept ya moto na upepo kushirikiana ina reflect katika maisha yenu kwamba nyinyi mkishirikiana aidha katika biashara au mke na mume, kuna mambo mengi sana mtakuwa mnayasolve kwa kupeana ushauri. Yaani akili yako inapoishia basi ya mwenzio inaenda, ina uwezo wa kugo far zaidi ya pale, na mkafanya mambo mazuri na mkashirikiana vizuri kabisa, kwa sababu nyota zenu zinaruhusu kufanya nini? Kushirikiana. Ila shida moja iliyopo kwa watu wa nyota ya punda, ningependa niseme kati hasa nimefikia kwenye mlango wa ndoa, wana bahati mbaya moja. Mara nyingi ndoa yake ya kudumu huwa ni ile ambayo atampata mwanaume au mwanamke ambaye tayari alishaachika. Kama ni mwanaume alishaoa akaacha, kama ni mwanamke alishaolewa akaachika. Na watu hawa wa punda wanapaswa wajipambanie wenyewe, yaani vitu vyao haviji kirahisi rahisi. Kumbuka hii ni sayari ya vita, kwa hiyo mambo yao ni mpaka wayapambanie wao wenyewe. Huu ndio mlango wake wa saba. Kwa hiyo anafaa kuoa au kuolewa na mtu ambaye jina lake anaanza na G na S. Na inafaa kweli kwa sababu hawa watu wa G na S kama yuko vizuri, hajaenda kinyume na nyota yake, basi watu hao huwa wana busara. Ni watu wenye naita wisdom, wenye busara. Shida ya nyota ya punda ujasiri, yani kila kitu kikizidi kinakuwa ni sumu. Sasa hawa wana ujasiri mkubwa sana uliopitiliza, mpaka inafika tu wakati mwingine busara ina haogopi kugombana na wewe, haogopi, yani yeye hajali kugombana wala haogopi, mradi tu analolitaka yeye lifanikiwe. Sasa akiwa na mtu kama huyo nyota ya mizani, basi atamshusha ile hali yake kwamba atuishi hivyo hivi na hivi, atampa ushauri mzuri. Sasa hiyo ni mmoja tu katika baadhi ya mambo ambayo watashauriana katika shughuli zao, au kama mke na mume itafaa sana. Mlango wake wa nane inaingia nyota ya nge. Lazima ufahamu mlango wangu wa nane unahusika na nini. Mlango wa nane unahusika na kuharibika kwa mambo yake, unahusika na kifo. Kifo si lazima kufa yeye tu, kufa kwa mambo yake na shughuli zake na harakati zake zinakufa hapa katika mlango wa nane. Kwa hiyo ina maana ukishirikiana na mtu wa nyota ya nge ambaye ni H na T, una hatari sana ya kuharibikiwa na hilo jambo ambalo mnashirikiana naye. Kama ni ndoa, basi ndoa itaharibika kabisa. Na kwa bahati mbaya sana kwenye upande wa ndoa, si ndoa yenu kuharibika tu, haishii hapo, mpaka ule uzao mnaoleta duniani, kwa sababu uzao huu umetokana na nyota ya kwanza na nyota ya nane, ina maana 1 kwa 8. Yaani kwa lugha nyingine ni uzao umetokana katika kizazi kibaya. Basi maana yake ni kwamba mnaweza mkazaa watoto, lakini watoto watakumbwa na mahoma ya ajabu ajabu, sio mapepo, maendeleo shuleni shida, mtoto asikii, ni vurugu. Yaani mtoto hana utulivu, haeleweki. Sababu ni nini? Ni kwamba nyinyi wazazi mmekutana ni wale ambao nyota zenu haziko sawa. Kwa kila zao mtakalolifanya halitakuwa zuri, liwe ni biashara, liwe ni ndoa, iwe ni watoto, basi kunakuwa na shida namna hiyo. Kwa hiyo vizuri ni kuepuka kuoa au kuolewa na mtu ambaye jina lake anaanzia na H au T, H Hasani, T Tausi, mfano wa hivyo. Napaswa kuepuka. Ikiwa tayari umeshaingia kwenye ndoa na unayo umekaa muda mrefu, basi unabidi waone wataalamu wa nyota waweze kukushauri unafanyaje ili kuepuka baadhi ya mitihani au uweze kupambana na baadhi ya changamoto kwa usahihi kidogo. Nyota ya mlango wake wa tisa inaingia nyota ya mshale. Mlango wake wa tisa. Huu ni mlango muhimu sana pia, kama ambavyo ulivyo mlango wa tano Basi na huu mlango wa tisa ni mlango muhimu sana kwa mtu wa punda na nyota zote. Mlango wako wa tano na mlango wa tisa ni muhimu sana, ila tu kinachotofautiana kwamba mlango wako wa tano imeingia nyota gani. Ile nyota inayoingia pale ndio inakudirect wewe ufanye nini, na mlango wako wa tisa imeingia nyota gani, basi ile nyota iliyoingia pale ndio inayokudirect au inakuongoza ufanye nini. Sasa mlango wake wa tisa imeingia nyota ya mshale. Ni nyota nzuri sana, inahusika na mambo ya safari, inahusika na mambo kukua, mambo ya masomo, elimu za juu, inahusika na mambo yote mazuri. Kwa hiyo sasa huu mlango wako wa tisa manake ni safari zako. Safari zako pendelea sana kufanya siku ya Alhamisi, kwa maana ni siku nzuri kwako wewe kufanya safari. Ni siku nzuri kwako kufanya mambo ya kutafuta bahati. Bahati, kuoga dawa za bahati inafaa hapa, kuoga hata dawa za upendo inafaa, kwa sababu hapa pana kuruhusu wewe, mlango wa bahati umefunguka. Kwa hiyo dawa zako, dua, dawa za mitishamba, ama utafanya dua kwa mujibu wa imani yako basi fanya katika siku ya Alhamisi. Kama unatafuta bahati, bahati zako haziko vizuri, basi wewe umekuwa sio mwenye bahati, basi fanya hivyo katika siku ya Alhamisi, au shirikiana na mtu ambaye jina lake inaanzia na I ama U. Basi U mfano Ummi, I mfano Irene, basi inafaa zaidi. Mlango wako wa 10 huu unazungumzia utawala wako kwa ujumla. Mabosi wako kazini wote wanazungumziwa katika huu mlango wa 10. Ni mlango pia unaozungumzia ni serikali kwa ujumla, utawala, yani wale watu ambao wanakuwa wako juu kwa lenki kwako. Mlango huu imeingia nyota ya mbuzi. Kwa hiyo sasa una haja ama una jambo linalohusiana na utawala, unataka kwenda kumuona mtawala fulani, mfalme fulani, basi muendee katika saa ya mbuzi, kwa maana siku ya Jumamosi asubuhi, nenda kaongee na huyo au mpigie simu huyo mtawala, mtu fulani mkubwa. Sasa nikisema mtawala katika ulimwengu wetu tunaelewa, anaweza akawa mkuu wa wilaya, anaweza akawa afisa mtendaji, anaweza akawa diwani. Basi ukienda wewe katika siku ya Jumamosi asubuhi, umekwenda katika frequency au katika, yani katika mazingira ya nini, ya nyota yako. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kuweza kusikilizwa shida yako wewe. Au ukimpigia simu, maana kuna kwenda au kumpigia simu. Mlango wa 11 imeingia nyota ya ndoo. Kwanza mlango huu ndio mlango wa wewe kutaka msaada. Una jambo lako, unajua kabisa hili siwezi, nahitaji msaada. Kwa lugha nyingine mimi huwa nauita ndo mlango wa kupiga yowe. Yaani kama vile mtu kavamiwa, basi anaweza akapiga yowe, jamani mnisaidie, mnisaidie. Basi mlango huu ndio mlango wa wewe, yani kuomba msaada. Yaani kitu ambacho umeona kabisa hichi kwa mimi sikiwezi, sasa nataka nikaombe msaada kwa wenzangu, kwa mtu fulani, kwa mtu fulani. Basi yafaa uende katika saa ya ndoo, nyota ya ndoo. Ina maana siku ya hiyo hiyo Jumamosi, lakini nyota hii ya ndoo inaingia mchana. Mchana kuanzia saa 7 na dakika 31 na kuendelea. Kwa hiyo huo muda ni mzuri sana kwako wewe, nenda kaombe msaada kwa watu mbalimbali ambao wewe umewafikiria kwamba watu hawa niende nikaombe msaada. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watu hawa wataweza kukusikiliza wakakusaidia, ima kwa wakati huo, ima wakakupa ahadi ambayo itakuwa ya kweli na hatimaye watakusaidia. Mlango wa 12 na ndio mlango wa mwisho. Mlango huu unazungumzia wewe katika roho. Nikijaribu kusema hivyo sio kama mtanielewa. Yaani wewe katika roho. Huu ni mlango wa kuwa nao makini sana. Ndio mlango ambao mchawi anakutafutia hapa. Huu ni mlango wa wewe ukiwa roho, yani sio nyama. Mlango wa kwanza ni wa wewe muonekano wako physical. Lakini huu mlango wa 12 wa wewe, au wengine wanaita kimvuli chako. Kimvuli chako. Yaani unacho lakini ni kitu ambacho hakionekani, ni kitu ambacho kinaonekana kwa namna fulani. Sasa huu ndio mlango ambao unaporogwa wewe au mtu yoyote, vitu hivyo huwa wanaroga katika mlango huu wa 12. Ndio maana wengine wanauita ni mlango wa uadui, kwa sababu katika elimu za kuroga huwa wanaanza kuroga kimvuli chako, huwa wanaanza kukuroga wewe ambaye ni roho. Ndio maana utasikia akalete nguo yake, utasikia akalete mguu wake. Ukitizama ni mchanga tu umekanyaga pale, lakini kuna viashiria fulani ambavyo katika ulimwengu wa kiroho Wewe unakuwa umeviacha, kalete mate yake, sijui kalete nywele zake, yani wanadili na vitu vya namna hiyo vya kiroho. Sasa ndivyo viko hapa katika mlango wako wa 12. Mlango huu imeingia nyota ya samaki. Nyota hii asili yake ni maji. Nyota hii majina yanaanzia na L na X. Sasa hawa pia unapaswa kuepuka, usishirikiane nao. Unapaswa kuepuka. Haimaanishi kwamba wao wanakuwa na nia mbaya, sio mara zote. Wanaweza kaa ni watu wazuri kwako, wanaweza kaa ni ndugu zako, ni watu wa karibu, umeishi nao kwa muda mrefu, lakini mnapokuja katika kushirikiana, ulimwengu wenu wa kiroho haushirikiani, upo katika hali ya vita. Kwa hiyo unapaswa umwepuke, usishirikiane naye, si kwa nia mbaya, lakini kwa kuweza kuepuka mambo kama hayo. Kwa hivyo mchawi akijua wewe nyota yako ni nyota fulani, basi anacheza na mlango wako wa sita kama nilivyoelezea, mlango wako wa kifungo, mlango wako wa kesi, mambo magonjwa yako hapo, mlango wa sita, mlango wa nane na mlango wa 12. Akichezea hii milango, basi hapo ndipo ambapo anakuroga. Na wewe ukitaka kunasuka, basi shtakia mambo yako katika mlango wa 5, mlango wa 9 na hata mlango wa 11. Mlango wako wa 5, wewe mtu wa nyota ya punda, imekaa nyota ya simba. Nasisitiza hichi kitu kwamba kila mtu mlango wake kuna nyota tofauti, hatufanani. Nitakuja kuelezea hapo mbeleni nitakapokuwa nimefika kwenye nyota nyingine, basi hapo ndipo mtakapoelewa kwamba kila nyota ina milango 12, lakini ile milango haifanani. Mlango wa nyota ya punda, mlango wa 5 imeingia nyota ya simba. Sasa nyota nyingine mlango wake wa 5 itakuwa ni nyota nyingine. Unafanya nini? Unafuata ile nyota iliyoingia pale katika mlango wako, basi siku yake, saa yake, fusho lake, fanya mambo yako. Hata kama ni hizo tunguli zako wewe fanya, lakini wewe unajua umeandaliwa kitu ambacho cha uhakika. Kama ni dua fanya, dawa za mitishamba fanya, lakini kwa lengo lile kwamba uondokane na mikosi, mabalaa, nuksi, kwa sababu kwa muda ule ulimwengu unakupenda wewe, unakusikiliza wewe. Fikiria ndugu yangu, wewe umependwa, sasa tena utakuwaje na vitu vya ajabu ajabu? Pale ndipo pa kushtaki sasa, mambo yako afanye nini, atoke. Ongea na Mungu wako, sema na Mungu, lia na Mungu, basi pale ndipo ambapo utafungukiwa mambo yako. Basi ndugu zanguni, nashukuru sana kwa leo. Nyota ya punda niishie hapa. Nashukuru sana. Basi mlike, mshare, msubscribe ili tuweze kupata moyo wa kuleta video zingine na tuweze kushirikiana. Asanteni sana ndugu zangu.